ITV imefika katika msiba huo eneo la Tegeta jijini Dar es Salaam na kukuta mzozo huku kina mama waliokuwa wameandaa vyakula kwa ajili ya kukamilisha mazishi ya marehemu Seif Hussein anayedaiwa kuwa ni mzaliwa wa wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma kulalamikia kitendo cha mtu anayedaiwa ni ndugu kujitokeza kuchukua mwili wakati wametumia gharama kubwa kumuuguza marehemu hadi anaaga dunia baada ya ndugu kumkimbia.
Anaumwa hawakuwepo. Sasa hivi maiti amefariki, wanataka kuondoka naye. Wamwache tumzike hapa hapa.
Ni nani yenu? Ni nani yenu? Ni jirani yenu?
Jirani yetu, ndugu zake wamemkimbia. Tumajirani tumemsaidia, jirani yetu tuna ndugu naye, lakini ni jirani yetu, hawataki tumzike. Wamwache tumzike hapa hapa.
Mwingine
Kaburi tumechimba, kaburi lipo kule wazi, vyakula tumepika, kuja kuchukua maiti kwa sababu gani?
Naomba tuendelee kuongea. Mlishachimba kaburi?
Kaburi tushachimbwa. Kaburi tushachimbwa sana, kaburi tutaenda kumzika nani? Vibali tushakatia, chakula kile pale. Wao wanakuja wanachukua maiti kwa haraka haraka wanaondoka nayo kwa nini?
Wazazi wake tumewapa taarifa jana, wameturuhusu kwamba tuzike. Huyo mdogo wake kipindi anaumwa tumempigia simu, kasema mimi sina muda, mboga zangu zinaharibika. Leo kafa nakuja kubeba maiti, mboga kamwachia nani?
Baadhi ya wazee na majirani waliojitokeza wakati wa shida kuhangaika na marehemu wamesema wamesikitishwa na tukio hilo, kwani baada ya ndugu hao kufika walichoanza ni kuangalia mali ya marehemu alivyo navyo katika chumba chake.
Wakaja ndugu zake, tukaambia hivi, nyinyi jana usiku tunapanga hapa hii 60,000 iende kwenye kusafisha maiti na jeneza, hili lingine nyinyi mmenyamaza. Leo Chakula kimepikwa, tumetoa pesa.
Chakula kimepikwa.
Leo tena mnasema mnachukua marehemu hapa, haiwezekani, tutazika. Wazee wameamua hivyo, sijui kuna ndugu yao anatoka yuko Mbeya, mwingine yuko Mwanza. Tukaambia mbona siku zote wakati sisi tuna miezi 5 tunamuuguza akiwa humu.
Haki, lakini kwa sababu wao ni ndugu yao, wamekuja kutumia ubabe, wamechukua ndugu yao.
Na vyakula hivi vilivyopikwa sasa pengine ndio mnataka kula sasa na marehemu kashaondoka.
Lazima viliwe, haviwezi kutupwa.
Mmoja wa ndugu wa marehemu aliyepakia mwili kwenye gari baada ya kuona waandishi wa habari aliamua kujikana mwenyewe kwamba si ndugu bali ni dereva, huku akisema wanakwenda kuzika wilaya Kasulu mkoani Kigoma, huku mizigo ya marehemu iliyotolewa nje na majirani baada ya kukasirika ili kuondoka na mwili ikibaki nje.
Kasulu.
Na pengine mwili utasafirishwa leo au?
Si ndio kama hivyo nasafiri.
Wewe ni nani yake na marehemu?
Hapana, mimi dereva tu. Yeah.
Okay, pengine sasa mizigo iliyobaki ya marehemu itakuwa na usalama gani?
Nihusu. Yeah.
Mtazamaji, ni gari ambalo limebeba mwili wa marehemu. Majirani wanalalamika kwamba wamemuuguza marehemu kwa muda mrefu, lakini alipofariki wamechimba kaburi na kuandaa chakula. Ghafla ndugu wametokea na kuja kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya kwenda kuzika mjini Kigoma. Lakini majirani wanasema iwapo mwili huo unachukuliwa, basi na mizigo ya marehemu ichukuliwe yote, jambo ambalo limeleta tafrani katika eneo hili la Tegeta jijini Dar es Salaam. Kutoka eneo la Tegeta jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.